Bwana asifiwe. Nikashindwa na huyu mtu na si mshirika wetu, niki kiratũma atindĩrĩre ndeto cia kana bishofu no aroka. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa ninamwambia ya kwamba tuna mchango, akatupatia 10,000, akasema hana hata ninaleta zingine. Haleluya. Halafu akaniambia, unaona ile mbuzi, ile nyama ambayo itachinjiwa askofu ni mimi nitatoa ndurume mzima. Haleluya. Nikashindwa, why this man is so excited? Ni nini? Akaniambia, I want to tap the grace. Hallelujah. And I came to understand we are at the time of grace of God. Ni sisi hatujaelewa. Praise the name of the living God. Tuko katika wakati wa neema ya Bwana. Na kanisa niwaambie ya kwamba hakuna kitu hatari kama wale watu ambao hawajuagi, yani elio zao za kiroho haziwasaidii kujua nyakati za Mungu zimefika. Praise the name of the living God. Mwathani arogocwo. Yani wewe haujui tuko katika nyakati za Bwana, ana ni lazima nijitahidi ili niweze kutap this grace. Hallelujah. Na nikashindwa, yani kunawezekana neema ikuje na ibebwe na watu wa huko nje, sisi tubaki. Eh? Mwathani arogocwo. Kwĩna ũhotekeku neema yũke ĩkuo nĩ andũ mena kũu nja, ithuĩ tũtigwo haha tũkĩĩtaga JCM. Bwana asifiwe. Kama hatutaweza kuelewa ni nyakati za Bwana, kama hatutaweza kuelewa tuko katika wakati wa neema ya Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Neema itakuja na ituache. Maandiko imenena kuhusu wakati wana wa Israeli, they used to cry before God, waliishi kumlilia Bwana wakati walipokuwa katika nchi ya Wamisri, wakati walipoishi kufanyishwa kazi. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa matũrĩte marutithagio wĩra mũritũ, wakati waliishi kufanya kazi ngumu, kuchapwa mijeledi. Na Biblia inasema ya kwamba na Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa andũ a Isiraeli. Haleluya. Akamwita mtumishi wake Musa, akamwambia ya kwamba I have heard. Haleluya. Nimeisikia kilio cha watu wangu, nimesikia na nimeona wakati wa mateso wao. Haleluya. And now wakati umefika sasa, niende nikawakomboe watu wangu kutoka katika nchi ya utumwa. Praise the name of the living God. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba akamtuma mtumishi wake Musa, akamwambia enenda ukamwambie Firauni ya kwamba sasa nimesikia kilio cha watu wangu na ni lazima awaachilie watu wangu. Haleluya. Ni lazima sasa nina wakati wa neema ya wana wa Israeli ukafika katika maisha yetu. Haleluya. Kuna wakati neema huwa inafika. Kuna wakati wetu wa kukombolewa, wa maombi yetu kusikika. Haleluya. Wakati wetu wa kufutwa machozi. Maybe umeishi kulia kwa sababu ya familia yako, umeishi kulia kwa sababu ya maisha yako. Now the time has come. Mungu wetu amesikia kilio chako. Haleluya. Lakini kuna hatari kwa ambao hawajuagi. Haleluya. Yaani mtu wao wa ndani wa kiroho hajui kutambua ya kwamba wakati wa neema ya Mungu umefika.
Haleluya. Na Biblia inasema hivi, mahali ambapo tumesoma, Mungu akaambia Musa na Harun, endeni mchote jivu kwa mikono yenu. Na nilipokuwa ninawaza kuhusu neno hili ama huu mstari, niliona ya kwamba Mungu wetu ana njia ambazo hata adui zetu hawajawahi fikiria ili aweze kutupigania. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu wetu ana njia na ana mpango wa vile anaweza kufanya kwa sababu ya kushughulikia maisha yako na hata adui hajawahi fikiria. Biblia imesema ya kwamba akaambia Musa na Harun, choteni jivu kwa mikono, na Musa mtumishi wangu, mtakapofika katika macho ya Firauni ama mbele ya Firauni, auweke ule ama arushe ile jivu juu, itakuwa ni vumbi ambayo itatapakaa kote katika Misri, nao wa Misri wote, haleluya, watapatwa na vinonda. Unajua, nimeshangaa wakati nilikuwa ninasoma maandiko, Biblia imesema hata wachawi wa Firauni, ago a Firauni, hata wao hawangeweza kusimama mbele ya Firauni kwa sababu ya vile walikuwa na vinonda katika mwili, mahoha. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu ya vile walivyokuwa na vinonda. Pastor Sarah, please come. Amen. Kwa sababu ya vile walikuwa na vinonda katika mwili wao, hawangeweza. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hawangeweza kusimama mbele ya Firauni kwa sababu ya vile walikuwa na vinonda. Na Biblia inasema ya kwamba, haleluya, ulikuwa umefika wakati wa wana wa Israeli kukombolewa na kutolewa katika nchi ya utumwa, na Mungu alikuwa amesema ya kwamba nimeyasikia maombi ya watu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Wapendwa, wakati wetu wa neema umefika. Let us understand the time of God. Haleluya. Huu sio wakati wa kupigana, sio wakati wa kudharauliana. Haleluya. Ni wakati wa kujua neema ya Mungu imefika, so that when the grace of God is here, we may be able to touch that anointing. We may be able to touch that grace. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yani tutaweza kutap that grace, tutaweza kujua nyakati za Bwana na hatutaachwa vile bure. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Na on Friday nilikuwa ninaambia ambao tulikuwa na wao, there is that spirit, kuna ile roho ya ufirauni. Hallelujah. Kuna ile roho ya Umisri ambayo huwa inasimama, inajua ya kwamba wakati wetu wa kukombolewa umefika, wakati wetu wa mateso ambayo tumekuwa tukipitia umefika mwisho. Praise the name of the living God. Lakini ile roho bado inajikaza, inazuia. Haleluya, usikombolewe, maana inasimama inasema ya kwamba siwezi nikamwachilia huyu mama, ni mimi huwa ninamtumia hata kuharibu kanisa la Bwana, siwezi nikamwachilia. Haleluya. Yaani unajua wakati wa neema umefika, kama vile Musa alikuwa anaenda mbele ya Firauni Sometimes kuna wakati wetu huwa umefika wa kukombolewa, lakini tunakosa kuwa na kule kuelewa. Haleluya. Ya kwamba wakati wetu umefika wa ukombozi wetu, tunaachilia ile roho ya Firauni inasimama. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wakati Biblia inasema ya kwamba hata walipokuwa wanaulizwa, unataka hawa watu wakafanye nini? Kasema nataka wakamtolee Bwana dhabihu. Wakaambiwa endeni wanaume, lakini msiende mbali na msibebe watoto, msibebe akina mama, enendeni peke yenu. That is how roho ya Firauni na roho ya Umisri huwa inafanya kazi katika maisha ya watu. Understand me well. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati wa ukombozi umefika, but there is that weakness. Kuna ile weakness. Bwana asifiwe, ambayo pengine unakuwaga nayo, ambayo huwa haitaki kukuachilia freely uende ukamtumikie Bwana. Haleluya. Inasema huyu mzee wakati wake wa neema ya kukombolewa na kufunguliwa imefika, lakini aende, lakini asiache kitu fulani. Akorwo nĩ mũtumia. Bwana asifiwe. Nĩ muohore ihinda rĩa neema nĩ ikinyu, no tondũ ũyũ ma nĩũĩ kwaria aragia ona kaũndũ kauma kega, ũyũ e mĩbango ya gũgathũkia mageka atĩa? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kuna pango hata katika itura, si tunajuana? Haleluya. Shetani anasema ya kwamba enda, lakini usiende mbali, lakini usiache ile kampango yako. Unajua wewe unajuaga, yaani hata wakipanga mambo wewe huo tu unaigonga one touch unaharibu. Kũu nĩkuo kwerwo thiĩi na mũtigathiĩ kũraihu, thiĩi mũtigathiĩ kũraihu. Bwana asifiwe. Haleluya. Because we are not understanding the time of God. Yaani unakubali ile roho ya ufirauni inasimama katika maisha yako. Atĩ niĩ kwanja ũmwona nĩ mwarĩ wa nyũkwa mũciaranĩirwo kuma nda ĩmwe, niĩ ona gũkĩhonokagwo ũcio ndingĩmũrekera ũcio, ni roho ya Firauni. Praise the name of the living God. Inasema kweli wakati wa neema umefika, enenda, lakini usiende mbali sana. Amebakisha kakamba kanaitagwo ndingĩmũrekera ũcio, akukuvuta pole pole. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wewe utaishi katika nchi ya utumwa, maana ile roho inataka iishi kukufanya utumwa. Praise the name of the living God. Ile roho inataka iishi kukufanya wewe ni mtumwa, kwa sababu hautaki kuachilia. You don't want to release. Hallelujah. You are not understanding ya kwamba wakati wa Mungu umefika. Mungu amesikia kilio. I have to live on. Hallelujah. Na unajua Biblia inasema ya kwamba wakati Firauni alikausha moyo sana, Biblia inasema ya kwamba ukisoma verse 11, ukisoma chapter 11 and verse 1, Biblia inasema ya kwamba alimwambia Mungu mwenyewe akamwambia Musa, now I will have a final touch. Praise the name of the living God. I have a final touch. Ya kwamba jambo lile nitakalolifanya hata Firauni mwenyewe sasa atakubali. Praise the name of the living God. Our God has a final touch. Ona mwaga kuga amen nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe.
He has a final touch. Yeye anajua ni wapi anaweza kuguza adui zetu na wote wanyamaze. Haleluya. Na hiyo ndiyo neema ambayo ninaowaombea. Praise the name of the living God. At this time, even we are waiting for our bishop. Haleluya. Na neema itakapofika Subukia. Praise the name of the living God. Ya kwamba Mungu wetu atatushindania. Kuna mambo haitasalia jinsi ilivyo. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo sio tu kungojea, una nafasi ya kuishi katika maombi na kumwambia Bwana, nataka niandamane na wewe, nataka nipelekane na wewe siku zote za maisha yangu. Mambo ambayo yamekuwa yakinivuta nyuma, sitaki kuyaona tena. Nifungue wewe roho wa Firauni, sitaki unifuate tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua roho ya Firauni inafanyaga watu waokoke nusu na bado nusu wako Misri. Haleluya. Kwa sababu Firauni alisema ya kwamba wakubaliwe waende. Haleluya. Wakubaliwe waokoke, lakini ile kitu yake. Haleluya. Kaondo karia gake asiachane nayo. Praise the name of the living God. Eh? Lazima umwambie Bwana nisaidie. Kama ni kuokoka niokoke kabisa. Na ili katika maisha yangu ya kiroho I may understand your time. Nijue na nielewe wakati wa mtembeleo wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Naye Mungu wetu atapelekana nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo tunapoingia katika maombi na katika ibada ya siku ya leo, ninaomba ya kwamba tumwambie Bwana Mungu nisaidie, niondolee roho ya Umisri, roho ya Firauni. Yaani nimeishi kufinywa katika maisha yangu, nimeishi kusukumwa katika maisha yangu, lakini bado ile roho, haleluya, imekuwa ikinikalia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Nilipokuwa ninafikiria kuhusu hawa wana wa Israeli, wakati walikubali, Biblia inasema wakati walikubali mashauri, wakaambiwa vile watakavyochinja kondoo na wakubali kushikana. Haleluya. Hata kama mwenzako hana na your neighbor, mnakubali kushikana katika lile dhabihu na mupake milango yenu yote damu, ili malaika wakuja kumaliza the firstborns za Wamisri. Akiona damu, yaani Waisraeli walikubali kushikana, hata mwenye hakuwa na kondoo anasaidiwa na neighbor yake. Praise the name of the living God. Wanafanya dhabihu, wakapaka milango yote damu kwa sababu ya kukubali. Wao tu ndio walijionea kwa macho yao adui zao wakimalizika katika maji. Mwathani arogocwo. O nĩo meyoneire na maitho mao makĩrwo thũ ici mũrona mũtigaciona rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kama utakubali kuwa na ule moyo wa upendo wa kushikana pamoja, wa kuambiana ya kwamba the time has come, neema ya Mungu imefika, hatutaachwa na hii neema, tutaenenda na hii neema. Wewe utakuwa mmoja wa kuangalia mambo ambayo yamekuwa yakikusumbua na Roho Mtakatifu akisema haya hayatakusumbua tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini tunayo kazi ya kufanya wapendwa. Praise the name of the living God. Kwanza ni kuambia roho wa Ufiraoni na roho wa Misri niondokee. I will freely serve my God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nitamwabudu Bwana bila madosari. Naye Mungu wetu atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu awabariki sana na awatende mema. Ningeomba tusimame wote kwa miguu yetu tunapoingia katika ibada hii.
Haleluya. Ninaomba ya kwamba umwambie Bwana, nisaidie niweze kujua na kuelewa wakati wako katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Ningependa kualika kikundi cha kusifu na kumwabudu Bwana. Praise and worship, please come as we worship and as we praise God. Hallelujah. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Fadhili zako ni za milele, sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya kutufunza ya kwamba tunafaa kujua nyakati zako, na hili ndilo ombi letu tukiwa mbele zako, ya kwamba katika ibada hii tusaidie kuelewa wakati wako Bwana, tusaidie kuachana na roho ambayo huwa inaturudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na pia uabudiwe, maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana wa majeshi, hata kwa sababu ya ibada hii Bwana, tunapoingia, neema yako Bwana ikawa pamoja nasi. Roho Mtakatifu ukachukua usukani, ukatawala mawazo na mafikira yetu na hata nafsi zetu, na ili tukaweza kumfanyia Bwana ibada na ibada iliyo kamili mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Uabudiwe Bwana na pia utukuzwe, maana hakuna kama wewe. Mambo yote Bwana twayakabidhi mbele zako, tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi kutoka sasa hadi tamati, katika jina la Baba, la Mwana na hata Roho Mtakatifu. Bwana tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen.